Nikushukuru tena ndugu na rafiki yangu mpendwa ambaye leo tumekutana mahali hapa katika mwendelezo wa somo letu la Watatuzi Club. Kwanza binafsi nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kuendelea kufuatilia mfululizo wa mafunzo yetu yenye lengo la kukushirikisha maarifa ili kwa pamoja tuweze kuvuka pamoja. Leo nina kipande cha somo kinaitwa namna ya kuzitengeneza fikra zako ili ziweze kukusaidia katika kufanikiwa. Namna ya kutengeneza fikra zako ili ziweze kukusaidia katika kufanikiwa. Ni mwendelezo wa kipande kilichobaki katika somo letu la wiki iliyopita, na jambo la msingi ni kwamba idadi ya watu waliokuzunguka wanaamua sana namna ambavyo wewe utafikiria. Idadi ya watu waliokuzunguka wanaamua sana namna ambavyo wewe utafikiria. Ndugu yangu, nataka nikushirikishe kitu kimoja kwamba tuko kwenye ulimwengu wa multimedia. Multimedia, yani vyanzo vingi vya taarifa, na taarifa nyingi zinakuja zikiwa hazijafanyiwa uchenjuaji ili ziweze kukaa upande wa mtumiaji. Taarifa nyingi ziko upande wa mzalishaji wa taarifa akiwa amelenga aina ya matokeo fulani. Kwa hiyo hahangaiki sana na kitakachotokea kwa mtumiaji wa taarifa. Sasa mfano, kuna kitu kinaitwa television, television inatokana neno television. Kwa watu ambao wamekwisha kuongeza uwezo wao wa kufikiria na wanajaribu kuchambua taarifa, waligundua kwamba kwenye vipindi vingi vya television kuna kitu kinaitwa television, yaani kwamba unaambiwa uongo mwingi kutoka kwenye wewe kuangalia screen. Na sasa hivi tuko na wingi wa television. Simu yako inakupa access ya kupata aina zote za taarifa kupitia ukurasa wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Na huko ndiko tumeibua watu wengi sana wanakuwa hawana ujasiri wa kupambana na maisha kwa sababu wanalinganisha maisha yao na maisha ya watu wengine, hasa mfano katika ukurasa wa Instagram. Ni ukurasa ambao unatuweka katika hali ya kutuchambua, na wengine wanajiona kama vile sio, hawana sababu ya kuishi duniani kwa sababu hawana exposure au hawana idadi ya follower fulani na vitu kama hivyo. Sasa watu ambao unawafuata zaidi, aidha ni katika kukaa nao au ni kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku lazima ufikirie, au kwa kiwango kikubwa utafikiria kama wao. Ili kuepuka hali hiyo, lazima utengeneze mpaka wa fikra zako, kutokuruhusu aina fulani ya watu ambao haupendi kufikiria kama wao kufuatilia wanachokifanya. Yaani lazima uweke huo mpaka, kwa sababu mafanikio ni hiari ya mtu mmoja. Tunaweza sana tukashangilia kushindwa kwa mtu au namna fulani, lakini linapokuja swala la mafanikio ni swala la mtu binafsi. Kwa hiyo kuna haja, kuna umuhimu, kuna sababu ya wewe kuendelea kuwa na nidhamu ya kuamua ni watu gani unawafuatilia, unawasikiliza kwenye mazingira ya kawaida, lakini pia na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kule kuna vipande vidogo vidogo sana vya taarifa vinavyosaidia watu au vinavyoharibu watu. Kuna mikao, kuna aina fulani ya muonekano, kuna aina fulani ya mitoko inaweza ikakujenga au ikakubomoa. Lakini mimi niombe kwamba wewe ambaye umeamua kufuatilia masomo yetu ya Watatuzi Club ili kuongeza idadi kubwa ya watu wanaotatua matatizo, utakuwa ni makini sana katika kufanya kitu kinaitwa follower, katika kufuata watu. Niishie hapo na nikuombe uendelee kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe katika channel yetu hii ili tuendelee kukupa nondo za kila wiki. Tunaweka masomo matatu kwa wiki na inakuwa ni njema kabisa kwamba tunapoendelea kushirikishana mambo haya. Naitwa Dr. Tumaini Andrea, kifupi Dr. Tuamshe, na kushirikisha maarifa.